بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين طائعين مخبتين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وثبت حجتنا وأجب دعوتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل اللهم سخيمة قلوبنا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwenye majlisi yetu ya leo tutaitumia kwa ajili ya kukamilisha yale tuliyoanza kwenye majlisi ya jana. Jana tulikuwa tunazungumzia aina ya tatu ya sunna au qismu ya tatu ya sunna inaitwa as-sunnatu at-taqririyya, nayo ni ile sunna iliyonukuliwa kutoka katika kunyamaza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuinyamazia kauli iliyosemwa au kitendo kilichotendwa katika hadhara yake, mbele yake, au katika zama zake, na hakukipinga kitendo hicho au kauli hiyo. Kule kutuza kwake na kunyamazia kwake, na yeye ni sahibu sharia, unakuwa ni hujja katika dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama la yaskutu ala batilin wala yuqirru alayhi, hanyamazi juu ya batil wala haituzi batil, ikawa amekaa kimya, batil yafanyika na yeye anaitazama. Kwa hiyo akilinyamazia jambo linachukua sura ya usheria. Wa in aqarra qawla ghayrihi ju'il ka qawlihi kadhaka fi'lun qad fu'il, kama anavyosema Al-Imriti, wa in aqarra qawla ghayrihi ju'il ka qawlihi kadhaka fi'lun qad fu'il. Kwa hivyo ndivyo ilivyo katika sheria, kwa inakuwa ni kauli yake sallallahu alaihi wasallam au kitendo chake, ni kama kauli yake au ni kama kitendo chake.
Wama jara fi asrihi thumma ittala alayhi in aqarrahu falyuttaba. Kwa haya tumeeleza katika darasa ya jana, na kuna baadhi ya mambo tumeyataja katika mambo ya kiitikadi, katika mambo ya ibada na mambo ya miamala mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo hayo aliyanyamazia. Tukatoa mifano kama 12 hivi, tukasema hiyo ni katika sunna yake sallallahu alaihi wasallam, na huitwa as-sunnatu at-taqririyya. Lakini pamoja na kuwa walioyafanya au walioyasema hayo mambo, kwanza si yeye, ni masahaba zake, lakini bado yananasibishwa kwamba ni sunna yake kwa kuwa yamefanyika katika kipindi cha kuteremshwa au kuwekwa sheria, ni asru at-tashrii'. Na mazingatio hayako katika yale walioyafanya wale, mazingatio katika sheria yako katika vile alivyonyamazia yeye. Hiyo nukta ni muhimu sana, tunatakiwa tuifahamu. Mazingatio kuwa hii ni as-sunnatu at-taqririyya, si kuwa fulani kafanya au fulani kasema. Mazingatio ya kule kunyamazia kwake, iqraruhu, ndio itabeba sura ya as-sunna at-taqririyya. Na hayo ambayo yamefanyika katika zama za kuwekwa sheria na waliowafanya ni masahaba, yale yaliyofanyika katika zama ya kutungwa sheria na walioyafanya ni masahaba, hayo huitwa as-sunnatu at-taqririyya ikiwa ameyanyamazia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama yamefanyika nje ya zama za sheria, yani yamefanyika baada wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayaitwi tena as-sunnatu at-taqririyya. Hakuna yoyote katika wanawachuoni aliyearifisha sunna at-taqririyya akayaingiza yaliyofanywa baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mamoja yamefanywa na maswahaba au wasiokuwa maswahaba. Vitabu vya elimu vimejaa, istilahati za wanawachuoni zimo katika fani mbalimbali, vitabu vya usuli viko katika turuki mbalimbali, vitabu vya fiqh vipo katika madhahibu mbalimbali, vitabu vya aqaidi vipo katika mila na nihali mbalimbali, shuruhati za hadithi ziko, vitabu vya tafsiri vipo. Hakuna hata mwana wa chuoni mmoja aliyefanya ujasiri au aliyejasirika akaingiza yale yaliyofanyika baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akayaingiza kuwa na hayo nayo ni katika as-sunnatu taqririyya. Hakuna. Kwa hiyo tunataka kusema tena kwa lugha, kwa kauli ya ufupi, as-sunnatu taqririyya imekoma baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa inqita'i alwahyi, na katika wahi as-sunnatu taqririyya ikaishia hapo. Sasa yale yaliyofanywa na wale kuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wafanyaji hawako katika daraja moja kama waliofanya ni maswahaba kwa maafikiano yao, pengine walitofautiana wakavutana wakavutana, kisha wakaafikiana kwa itifaki ya wanawachuoni wote wa Kiislamu katika ahli sunna wal jamaa, wanaafikiana juu ya kwamba yale walioafikiana maswahaba juu yake ni sunna na ndiyo ijma'i pia, hasa hasa al-khulafa ar-rashidun, na ni wajibu juu yetu sisi kuyafuata. Na ndio maana al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala katika Dhammu Ta'wil kurasa wa 35, nitanguliza maneno yake ili watu wafahamu, kufanyika kama msingi ili ufahamike. Ana maneno anasema katika Dhammu Ta'wil, Qad thabata wujubu ittiba'i as-salaf rahmatullahi alayhim, umethibiti uwajibu wa kuwafuata as-salaf rahmatullahi alayhim. Limethibiti hilo bilkitabi was-sunnati wal-ijma'i, kwa kitabu na as-sunna na ijma'i. Wal-ibratu dallat alayhi fa inna as-salafa la yakhlu min an yakunu musibina au mukhti'in, na mazingatio yamefahamisha juu yake, kwa sababu hakika salafu hawaepukani kuwa wao ni wenye kupatia au ni wenye kukosea. Fa in kanu musibin, wakiwa ni wenye kupatia, wajaba ittiba'uhu, itapasa kuwafuata wao. Lianna ittibaa as-sawabi wajibun, kwa sababu kufuata usawa, kufuata vilivyo ndivyo, kufuata lililo ndilo ni wajibu. Wa rukuba al-khata'i haramu, na kutenda au kulifuata jambo baya, jambo la makosa ni haramu. Waliannahum idha kanu musibina kanu ala as-sirati al-mustaqim, na kwa sababu kwamba wao wakiwa ni wenye kupatia watakuwa wako juu ya njia iliyonyoka. Wa mukhalifuhum muttabi'un li sabili ash-shaytani alhadi ila sirati al-jahim, na mwenye kuwakhalifu wao ni mwenye kuifuata njia ya sheitani, sheitani mwenye kuongoza kwenye njia ya motoni. Waqad amara Allahu ta'ala biittiba'i sabilihi wa siratihi, na hakika Allah aliyekuwa ametukuka ameamrisha kuifuata njia yake. Wanaha an ittiba'i ma siwahu, na akakataza kufuata isiyokuwa njia yake. Faqal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndiyo njia yangu aliyokuwa imenyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula, wala msizifuate njia nyingine. Fatafarraqa bikum an sabilihi, kwa sababu zitawagawanya, zitawagawa nyinyi kuiacha njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Hiyo ni suratul An'am aya 153. Wa in za'ama za'im annahum mukhti'un, na akidai mwenye kudai kwamba hao as-salaf ni wenye kukosea, kana qadihan fi haqqi al-islam kullih, atakuwa ni mwenye kujeruhi haki ya Uislamu wote, ni mwenye kufanya tani, ni mwenye kujeruhi, ni mwenye kukosoa. Li'annahu injaza yukhti'u fi hadha, kwa sababu likijuzu au kukijuzu kuwa wao ni wenye kukosea katika hili, jaza khata'uhum fi ghairihi, kutajuzu kule kukosea kwao katika jingine lisilokuwa hili, min alislami kullihi, katika Uislamu wote. Wayambaghi alla tunqala al-akhbaru allati naqaluha, na kunatakikana kutochukuliwa kutonukuliwa habari ambazo wamezinukuu. Wala tathbuta mu'jizatun, wala kutothibiti miujiza, mu'jizatun nabii, miujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, allati rawauha, ambayo wao wameipokea. Fatabtulu risala, na kwa sababu hiyo risala itabatilika. Watazulu sharia, na kwa sababu hiyo sheria itaondoka. Wala yajuzu limuslimin an yaqula hadha wala ya'taqidahu, na wala haijuzu kwa muislamu kulisema hili wala kulitakidi. Takujenga msingi ya kwamba sisi tumeamrishwa tuwafuate as-salaf, masahaba. Kwa hiyo yale waliyofanya baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni jitihadi za masahaba. Sasa ni katika jitihadi za masahaba, na masahaba kwetu sisi ni hujja, masahaba kwetu sisi ni hujja, na msingi mkubwa ni yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, basi lazimianeni, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Tamassaku biha, shikamaneni nao mwongozo huo. Wa'adhu 'alaiha bin nawajid, umeni mwongozo huo kwa nawajid, kwa magego, kwa chonge zile, nawajid, magego, zishikeni vizuri, msiziache sunna Na mwenendo wake na mwenendo wa masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya, sasa tulijibu au tulitoa maelezo kuhusu jambo hili kwa maelezo ya ujumla, kwa sababu kuna watu wanataka kutuambia na kutuaminisha ya kwamba hii as-sunnatu takririya bado inaendelea. Ile muktadha wa maneno yao ni kwamba hii as-sunnatu takririya bado inaendelea, na huo ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amefungua mlango huo kuwa hii sunna iwe yaendelea. Yaendelea vipi? Wanasema si kama vile maswahaba walifanya vitendo katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano tukataja hadithi ya Rifaa ibn Rafi az-Zuraqi ile aliyokuja katika swala hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi au Allahu akbar. Hiyo pia na nyingine imekuja riwaya nyingine kwamba riwaya Ibn Umar kwamba alisema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kadhalika habari ya Bilal ibn Rabah kwamba alikuwa akitawadha, Mtume صلى الله عليه wasallam akamwambia, nielezee amali ambayo wewe unatarajia zaidi katika Uislamu, amali gani hiyo wewe unaifanya? Kwa sababu mimi nimesikia kugonga kwa viatu vyako, kutaharaki kwa viatu vyako katika janna. Akamwambia, mimi sina amali yoyote ninayotarajia zaidi ya kuwa ninapotawadha huwa naswali rakaa mbili, sijawahi kutawadha mimi au kuadhidi isipokuwa naswali rakaa mbili. Mtume صلى الله عليه wasallam akamwambia, lihadha, basi kwa ajili ya jambo hili, ainilta almanzil, umepata manzila hiyo kwa sababu ya jambo hili. Kadhalika habari ya Khubayb bin Adi wakati akiuawa na washirikina kule Makka, kabla ya kuuawa akaomba, naomba nitawadhe niswali, wakamruhusu, akatawadha akaswali rakaa mbili. Sasa wanasema ikiwa masahaba waweza kufanya jambo ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kisha likawa ni sunna, hapa kinachozingatiwa ambao ndio mwongozo wake, sasa hata sisi tunaweza kufanya, alafu yale tunayafanya tukayapima kwenye kitabu na as-sunna, lile ambalo litaafikiana na sunna yake na mwenendo wake, basi hilo ni jambo la sunna lenye kukubaliwa, na kama litakhalifiana na sunna yake na mwenendo wake, basi hilo litakuwa ni bid'a, limekataliwa. Wao wanataka kufungua mlango, kwa maana kwamba mpaka sasa mchakato huo bado unaendelea. Kila atakalokuja katika ibada tuangalie, hii vipi na hili nalo, hili ukilitazama kwa jawani zetu zote utaona kwamba linaafikiana, basi ni sunna, hii sunna inaendelea. Haya ndiyo ambayo wataka kutuelezea baadhi ya waandishi kwa upande wa sufia almutasawwifa. Tukasema hili hapana, si hivyo, tukatoa majibu ya ujumla. Sasa leo nataka tutoe majibu juu ya baadhi ya nukta ambazo wanazitolea ushahidi. Leo mimi nitataja matukio mawili matatu, alafu tuyaangalie matukio haya. Je, ni kweli ndio hivyo wanavyosema wao, na wanawazuoni wanasema nini juu ya matukio hayo? Wanaeleza kwamba yale mambo yaliyozushwa ambayo wameyafanya baadhi ya masahaba katika zama za Mtume swalla sallam na akayakubali. Moja katika hilo ni kauli ya yule mtu katika hadithi hakumtaja dhahiri, lakini zimekuja riwaya nyingine kuonyesha kwamba ni yeye mpokezi wa habari hiyo, naye ni Rifaa ibn Rafi' az-Zuraqi. Ni yeye, hakujitaja katika baadhi ya riwaya kama riwaya katika Bukhari na Muslim. Anasema huyu mtu alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rifaa ibn Rafi' az-Zuraqi radhiyallahu anhu anasema, kunna yawman nusalli waraa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa siku moja tunaswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma rafa'a ra'sahu min ar-rak'a, wakati aliponyanyua kichwa chake kutoka kwenye rak'a, yani kutoka kwenye rukuu pale, qala sami'a Allahu liman hamidah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sami'a Allahu liman hamidah. Qala rajulun wara'ahu, akasema mtu mmoja nyuma yake, rabbana, ewe Mola wetu, walakal hamdu, Na ni zako wewe sifa njema. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Akasema maneno haya. Falamma nsaraf, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwisha kuswali, alipomaliza, qala, alipogeuka Mtume sallallahu alayhi wasallam akishamaliza kuswali akawageukia watu, qala, akasema manil mutakallimu, ni nani mwenye kuzungumza, ni nani mzungumzaji? Qala ana, akasema ni mimi. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raaitu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha, nimewaona zaidi ya malaika 33, zaidi ya malaika 33 wanalikimbilia kwa haraka neno hilo. Nimewaona malaika zaidi ya 33, kwa sababu bid'a inakuja kutoka 3 mpaka 9. Sasa ni zaidi ya 33, 34, 35, 36 mpaka 39. Nimewaona wanalikimbilia neno hili. Ayyuhum yaktubuha awwal, ni nani katika wao ataliandika mwanzo? Ataliandika mwanzo. Wa mwanzo ni nani atakayeliandika? Hadithi hii iko katika Sahih al-Bukhari nambari 799, kitabu al-Adhan, babu mlango nambari 126. Ndiko hadithi hii inapatikana. Lakini imekuja katika Sahih Muslim kutoka kwenye hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, amesema bainama nahnu nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati tulipokuwa sisi tunaswali pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idh qala rajulun, ghafla alisema mtu mmoja, min alqaumi, katika jamaa, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man alqa'ili kalimatan kadha wa kadha, ni nani? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni nani mwenye kulisema neno kadha wa kadha? Qala rajulun min alqaum, akasema mtu mmoja katika jamaa wale, ana ya Rasulullah, ni mimi ya Rasulullah. Qala ajibtu laha futihat laha abwabu as-sama, sema nimelistaajabia neno hili, imefunguliwa kwa ajili yake milango ya mbingu. Qala Ibn Umar, zingatia, akasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, fama taraktuhunna, sikuyaacha maneno hayo, mundu sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu dhalik, sikuyaacha maneno hayo tangu nilipomsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema hayo. Hakusema sikuyaacha maneno hayo tangu nilipomsikia yule bwana akitamka hivyo. Pana vitu viwili hapa, yule mtu alitamka na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akasema. Sasa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema mimi sikuyaacha maneno hayo tangu alipoyasema, alipotamka hayo, alipoyasema hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunapata ishara ya wazi kabisa kwamba al-ibra, mazingatio ni iqraru rasuli sallallahu alaihi wasallam lihadha ar-rajul au lihadhihi al-kalimat, ni ile ikrari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya, ndio inakuwa sasa hayo yanapata sifa na rangi na mweko wa sunna. Sasa wao wanatumia hoja hii kwamba yani wajibu dalala katika haya tunayotaja ni kwamba masahaba wamezusha dua mpya katika swala pasi na idhni kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali, wala hakumlaumu aliyefanya hivyo wala hakumkataza. Kwa hiyo hii au huu ni ushahidi juu ya kufaa kuzusha ibada mpya. Pamoja kwamba huu ndio ushahidi wa kufaa kuzusha ibada mpya ukaileta. Na haya ni maneno yamezungumzwa na waandishi mbalimbali. Kuna watu wamefika kusema baada ya kutaja maneno haya, sema fandhur ayuha alqari'u alkarim waffaqana Allah wa iyyaka lilhaq kayfa aqarra ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ziyadata dhikrin Lam yu'thar anhu fi al-i'tidal wa ziyadata dhikrin lam yu'thar anhu fi iftitah as-salah. Tazama ewe msomaji mtukufu, Allah atuwafikishe sisi na wewe katika haki. Namna gani alimekubali, amekiri, ametuza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuzidisha dhikri, uradi ambao haukupokewa kutoka kwake katika itidali, na kuzidisha uradi au dhikri ambayo haikupokewa kutoka kwake katika kuifungua swala. Tazama, mwisho jambo hili linafaa. Jawabu letu sasa sisi katika nukta hizi kwa tafsiri. Jambo la kwanza, sisi tunakubali na wala hatupingi kwamba sahaba huyu aliomba dua ambayo hakuifundisha kabla yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo tulikubali, hakuna anayepinga hilo. Tunakubaliana kwamba maneno yale aliyotamka yule sahaba Rifaa ibn Rafi' az-Zuraqi au mwingine ndiye ametamka maneno yale kwanza, kuwa yeye ametamka hayo kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamfundisha kwamba useme hivyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakubali maneno haya, na maneno yenyewe ni ibada. Kuwa amefanya hivyo ni jambo sisi tulikubali, hatulipingi. Ndiyo swala linakuja, ni nini hukumu ya mtu kuomba dua katika swala kwa dua anayoitaka yeye na anayoiona kwamba inanasibiana na matlaba yake? Wewe uko katika swala, ndani ya swala ukaomba dua, ukaona kwamba dua hii mimi nataka nimuhimidi Mola wangu kwa kupitia njia hii, au nina shida fulani mimi nataka kumuomba Mola wangu ndani ya swala. Nini hukumu ya dua hiyo? Ndio swali liko hapo. Je, yafaa kuomba dua? Tumeelewana hapo? Jawabu ya ufupi kwanza, hukumu yake inafaa. Anaachilia mbali kwa sahaba Rifaa ibn Rafi' az-Zuraqi au mwingine yoyote katika masahaba, bali hata angelikuwa ni katika tabi'in, bali hata katika atba'u tabi'in, bali hata waliokuja katika zama hizi, yoyote katika Uislamu anaruhusiwa kuomba katika swala dua anayoitaka ambayo anaiona yeye ni munasibu kwa yale aliyonayo, muda wa kuwa sio madhambi wala sio kukata udugu wala hakuna ndani yake kuvuka mpaka. Ruhusa, omba unachokitaka. Na hivi ndivyo alivyotumia fursa hiyo nani? Rifaa ibn Rafi az-Zuraqi, ndivyo ameitumia fursa hiyo, akaomba, akafungua mlango wa mahamidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile anachokiona kwamba mimi nakihitajia kwa Mola wangu kukifanya, kwa sababu ruksa hiyo iko. Tumeelewana? Na ndio maana imekuja katika hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, hadithi katika Sahih Muslim, hadithi nambari 537 kwenye kitabu al-Masajid wa mawadhi as-salah, babu tahrimi al-kalam fi as-salah wa naskhi ma kana min ibahatihi, ndani ya Sahih Muslim. Hadithi ile ya Muawiya alipokuja katika swala kisha akapiga chafya, kuna mtu akapiga chafya akamsemesha, akamwambia yarhamukallah. Faramani annasu bi absarihi, watu wakaanza kumkodolea macho, sema watu wakanikodolea kwa macho. Akapiga kelele, wa thakla ummiya limadha tanzuruna ilayya, ndani ya swala. Sasa katika mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna hadhihi as-salah, kwa mubtada na khabar, hakika hii ni swala, kwa maana inna na ismu ya inna na khabari yake, au khabari inna hadhihi as-salata, hakika hii swala, la yasluhu fiha shay'un min kalami an-nas, Hakisilihi chochote katika hiyo ndani ya hiyo swala. Maneno katika maneno ya watu, hakuna kinachofaa mtu kuzungumza maneno yako ukiwa ndani ya swala. Unawaambia watu, kwa nini mnitazama, msimtazame mimi, haifai. Inma huwa at-tasbih wat-takbir wa qira'atu al-Qur'an. Hakika hapana vingine ni tasbih, takbira na kusoma Qur'an. Na hii ni dalili juu ya kujuzu mje kusema katika swala kile anachokitaka katika dua. Kwa hiyo lile ambalo mtu atalifanya katika dua atakazoziomba anakuwa ameruhusiwa kando ya sheria. Yani leo wewe una dua yako, una mambo yako binafsi, ama fi sujud au katika sujudi mathalan, ama katika sujudi, fa akthiru fihi ad-du'a, kithirisheni katika hiyo sijida dua. Pale pana itlaq, ni mutlaq ad-du'a, omba katika mambo khaira dunia wal akhirah, mlango umefunguliwa. Tumeelewana? Sasa hawa mlango ulipofunguliwa wakautumia, yule mtu akaomba dua. Sasa alipoiomba dua ile akiwa yuko kwenye swala, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaipitisha, akaikubali ile dua aliyoiomba katika swala ambayo ni ruhusa watu kuomba. Yeye alipoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikubali na akabainisha fadhila zake. Kwa hiyo kuomba dua ni jambo ambalo limethibiti, lakini kulikubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hapa ni mahali sahihi, ikawa sasa ni sunna nyingine ya kuhusisha mahali hapo kwa kusema maneno hayo. Na ndio maana Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma katika hadithi akasema, mimi sikuyaacha maneno hayo tangu nilipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivyo. Kuhusu suala la kwamba yafaa kusema kuomba dua katika mambo binafsi au kuomba dua katika isiyokuwa maathur, dua ambayo haikupokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala, yafaa haifai? Wamekhtalifiana wanawachuoni wa fiqh katika hilo. Kuna ambao wanasema haifai, na hii ni kauli ya al-Imam Abu Hanifa na al-Imam Ahmad. Haifai mtu kuomba katika swala dua ambayo ghairu ma'thur. Watakiwa ndani ya swala ulete dua ambayo ni ma'thur. Kauli ya pili wanasema yajuzu, na hii ni kauli ya al-Imam Shafi'i na al-Imam Malik, na hiyo ndiyo ikhtiyari ya kundi katika maulama kama vile al-Imam Ibn Abd al-Barr na al-Imam al-Hafidh bin Hajar. Na hadithi hii ni ushahidi kwa hawa wanaosema kwamba yafaa kuomba dua isiyokuwa al-ma'thur, na ndio maana al-Imam al-Hafidh bin Hajar alipokuwa akisherehesha hadithi hii akasema maneno haya katika Fathul Bari, Kitabu al-Adhan, babu fadli rabbana walakal hamdu, juzuu ya pili, ukurasa wa 371, chapa ya Darus Salam. Anasema wastudilla bihi ala jawazi ihdathi dhikrin fi salati ghairi ma'thurin idha kana ghaira mukhalifin lil ma'thuri wa ala jawazi raf'i as-sawti bidhikri ma lam yushawwish ala man ma'ahu. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala akataja kwa sigha ya ibham, wastudilla, na pametolewa dalili. Na nani hakuwataja? Lam yusammi, kina nani walitoa dalili? Anasema pametolewa dalili kwa hadithi hiyo juu ya kujuzu kuzusha dhikri katika swala, dhikri isiyokuwa ma'thur, isiyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakapokuwa dhikri hiyo si yenye kukhalifiana na dhikri iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia pametolewa dalili juu ya kujuzu kunyanyua sauti kwa dhikri.